Kulingana na mwenyekiti wa chama cha riadha Kenya kaunti ya Nairobi, Barnaba Korir, wametenganisha mashindano kwa siku mbili ili kuruhusu idadi kubwa ya washiriki. Wanariadha wengi wanatarajiwa kutumia mashindano hayo kujiandaa kwa makala ya 18 ya mashindano ya dunia ya World Indoor yatakayoandaliwa kati Machi 18 na Machi 20 mwaka huu mjini Belgrade, Serbia. Mashindano ya Nyayo yatawashirikisha wanariadha wengi mashuhuri wakiyatumia pia kufungua msimu wa msururu wa nne wa mwisho ukiandaliwa Bukhungu, Kakamega Machi 19 kabla ya kupasha majaribio ya kitaifa ambapo vikosi vya timu ya Kenya kwa mashindano ya dunia na yale ya Jumuiya ya Madola vitateuliwa. Timu ya Police FC inayoshiriki ligi kuu ya humu nchini KPL imepokea ufadhili wa shilingi milioni 6 kutoka kwa shirika la usafiri wa ndege maarufu Fly 748. Hafla hiyo iliandaliwa katika jumba la Jogoo jijini Nairobi. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Moses Mwangi alidokeza kuwa fedha hizo zitawasaidia Police FC kwa shughuli za michezo haswa za ligi kuu ya KPL.
We also have been supporting other teams like Gor Mahia and AFC. Mainly we subsidize the tickets. With our team here, the Kenya Police, we want to go further. Other than the sponsorship money, all the tickets will be subsidized.
I had a lot of burden all by myself trying to sponsor the team. The unfortunate thing, I have so many teams: athletics, football, boxing, hockey, taekwondo, karate. All those teams were depending on me. It reached a time that I could not be able to sponsor all the teams. So if some sports were to be performed in Mombasa, Kakamega, or elsewhere, they had to be deferred. I could only afford sometimes to give them lunches when they are playing within Nairobi and environment. So your assistance came in handy when it was most needed.
Police FC inaongozwa na mkufunzi John Bobby Ogola ilijiunga juzi kwenye KPL wakitokea ligi kuu ya NSL. Hadi sasa wameshiriki mechi 16 wakiandikisha ushindi mara tano, sare mara sita na kupoteza mara tano, na kwa sasa Police FC wanashikilia nambari ya 9. Tukiachana na Police FC, wacha tutinge hadi AFCON. Kipute cha Africa Cup of Nations maarufu kama AFCON awamu ya 33 kikiandaliwa nchini Cameroon leo kimefika katika awamu ya nusu fainali ambapo mechi moja pekee ndiyo itakayogaragazwa. Senegali watavaana na Burkina Faso katika nusu fainali ya kwanza. Kisha kesho wenyeji Cameroon maarufu Indomitable Lions wamenyane na Misri maarufu The Pharaohs. Mkufunzi wa Senegali Aliou Cisse anajivunia wachezaji hodari kama vile Sadio Mane, Edouard Mendy, Ismail Sarr, Kalidou Koulibaly na Cheikhou Kouyate, huku kikosi cha Burkina Faso maarufu kama Stallions wakiongozwa na Kamou Malo wakijivunia star kama vile Hervé Koffi, Charles Kabore, Dango Ouattara na Steve Yago. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.